Kanumba ni mtu ambaye amekuinua na watu wengi wamekufahamu. Ni miaka mingi imepita. Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukiambiwa huwezi kusahau kabisa kuhusu Kanumba?
Siwezi kusahau kila kitu kuhusiana na Kanumba. Yaani kila kitu ambacho nilibahatika kukijua, kukiona na kukishuhudia kwake siwezi kusahau. Kwa sababu unajua Kanumba alikuwa on top. Alafu unabahatika kuwa naye karibu, ni kitu ambacho kila time utakayoipata na yeye lazima uione ni best kwako. Ndio hicho. Labda tu kubwa zaidi ni mara ya kwanza ninapokutana naye, yeah. Hiyo ndio.
Ilikuwaje?
Story ndefu, ile nilipokutana naye ilikuwa ni noma.
Kwa ufupi tu tufaidike, kwa sababu huenda pia watu wengi wanatamani kufahamu.
Hiyo mtafaidika au sio?
Yeah.
Haya, bwana,
Uko vizuri?
mshukuru Mungu.
Kwanza hongera sana, ni miongoni mwa watu ambaye bado wanaendelea kufanya vizuri kwenye upande wa filamu pale wanapopewa nafasi. Kitu kama hichi kwako kinakupa nguvu kiasi gani ili kuhakikisha unafanya kazi zako kwa uweledi zaidi?
Kinachonipa nguvu zaidi ni kwamba watazamaji wameniamini na producers wameniamini, kwa hiyo lazima nihakikishe nafanya kile kilichokuwa bora ili nisimdisappoint mtu na nisijidisappoint mimi mwenyewe.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimepita, lakini pia Jennifer Kanumba ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnafanya kazi kwa ukaribu na mlikuwa mkifanya kazi ni kazi ambazo watu wengi wanazipenda. Sasa hivi kuna vitu gani ambavyo vinafanya labda ukaribu wenu usiwepo kama ule wa mwanzo?
Ukaribu wetu upo, lakini tumepunguza tu, tumepunguza, siwezi kusema tumepunguza, lakini imetokea tu kwa sababu ya tunakuwa kazi nyingi, majukumu, tumekuwa labda hamtuoni sana kwenye social medias, kwenye public, lakini sisi bado ukaribu wetu ni mkubwa, tunachekiana, tunaongea na simu, tunaonana inapohitajika, yani tuko poa.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Jana, yeah.
Jana. Kulikuwa kuna issue gani?
Issue zetu tu personal, yeah.
Issue za kazi au ile ya kusalimiana tu?
Personal tu, kuna vitu tu vilitokea tukawa tuna discuss kidogo, unajua umbea umbea hapa na pale.
Kanumba ni mtu ambaye amekuinua na watu wengi wamekufahamu. Ni miaka mingi imepita. Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukiambiwa huwezi kusahau kabisa kuhusu Kanumba?
Siwezi kusahau kila kitu kuhusiana na Kanumba. Yaani kila kitu ambacho nilibahatika kukijua, kukiona na kukishuhudia kwake siwezi kusahau. Kwa sababu unajua Kanumba alikuwa on top. Alafu unabahatika kuwa naye karibu, ni kitu ambacho kila time utakayoipata na yeye lazima uione ni best kwako. Ndio hicho. Labda tu kubwa zaidi ni mara ya kwanza ninapokutana naye, yeah. Hiyo ndio.
Ilikuwaje?
Story ndefu, ile nilipokutana naye ilikuwa ni noma.
Kwa ufupi tu tufaidike, kwa sababu huenda pia watu wengi wanatamani kufahamu.
Hiyo mtafaidika au sio?
Yeah.
Haya, bwana, yeah, ilikuwa tunaenda kushoot movie moja inaitwa White Maria. Ilikuwa 2007 2008 kama sikosei. Alafu nilikuwa namuona tu Kanumba, alafu tukawa tupo feri pale, ndio ilikuwa meeting point, sababu tulikuwa tunashoot Kigamboni. Nikakutana naye pale Kanumba. Sema kukutana naye nikamuona pale. Afu alikuwa anakula baga na dogo hivi mdogo. Nikamwangalia kimwamoni nikasema da, mimi natamani yule mtoto angekuwa mimi, yani mimi ni yule mtoto afu niwe close vile na Kanumba. Unajua? Yani nilipata tu hiyo feeling. Lakini baada ya mwaka mmoja kweli na mimi nikawa naye karibu. Kwa hiyo hiyo ndo moment kubwa.
Connection ilikuwaje mpaka sasa mkakutana na kuanza kufanya kazi?
Alikuwa na audition na mamangu alikuwa anamfahamu. So tukawa tumeenda kwenye audition, ndo hapo tulipopita. Yeah.
Katika hiyo audition na Jennifer naye alikuwepo au ilikuwa ni tofauti?
Alikuwepo. Tulikuwa watoto kama 10 au 8. Tukafanya fanya, ikaja scene moja mimi na Jennifer, tukafanya ikawa imependwa zaidi. Kwa hiyo from there sisi ndo tukawa wa kwanza, watoto wengine wakafuata kwenye movie zingine. Yeah.
Hebu mwambie kitu Jennifer ambacho unatamani kumwambia, hujawahi kumwambia kabisa.
Nishamwambia kila kitu. Kila kitu.
Kila kitu.
Ndugu yangu nishamwambia kila kitu. Tunaongea,
Watu wanasema kuna mahusiano mnafanya chini kwa chini.
achana na hizo story. Yaani tupokuwa watu wazima hivi tuwafiche tena? Kwani mtatuua tukisema tu kwenye mahusiano?
No, sasa ndo watu pia wanashangaa kwa nini unakataa wakati Ina uhusiano?
Kwa nini nyinyi mmesema mnakataa? Sasa tupo kwenye mahusiano.
Kweli?
Hatujawahi kabisa.
Yeye unampenda.
Si ndugu yangu nimetoka naye mbali, dada yangu nini? Yeah.
Mahusiano yako yapoje kwa sasa hivi?
Yapoje kivipi yani?
Mtu single, double au ikaje?
Hamna, mimi na mahusiano.
Mwanamke ambaye anafahamika au ambaye hafahamiki?
Anafahamika kwao na marafiki zake. Afahamiki na jamii kubwa ya Kitanzania.
Okay. Jina lake anaitwa nani?
Jina lake? Siwezi kumtaja chief.
Kweli?
Yeah, siwezi kumtaja, na hii ni kwa ajili yake, lakini na mwanamke wangu mzuri. Tena sasa hivi saa ngapi? Yeah, yupo kazini sasa hivi. Anatoka kazini saa 11.
Ushawahi kuachwa kwenye mahusiano?
Kuacha kwamba kaniambia tuachane sikutaki au?
Yaani vyovyote, lakini unajua kabisa mwanangu hapa mimi nimepigwa tukio hapa na huyu mahusiano anaeleweka.
Sikumbuki, sidhani. Sidhani.
Kwa hiyo jibu fupi, haujawahi kuachwa.
Ila tu sometimes tu vitu vinavurugikaga tu. Pa, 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 unashangaa kila mtu kaenda huko, kaenda huko. Ila kuachwa labda kama nishawa, ila sikumbuki.
Kuna ex wako yote ambao unawasiliana naye mpaka sasa hivi?
Yupo.
Wewe mnaongeaga nini?
Yupo.
Na upo kwenye mahusiano?
Tunachokiongea ni kitu fulani hivi. Amepitia matatizo sana yule dada. Makubwa, kwa hiyo na mimi najua alichokipitia. Kwa hiyo waga tu, da, mbona tu nimefikia hapa, ambia poa, haina noma. Yaani hivyo, ni mshikaji na uzuri, kaolewa. Yeah. Ni ex wangu yani wa muda mrefu yani wa kwanza huyo.
Kwa hiyo sasa hivi fresh mnawasiliana kabisa na ex wako, kila kitu oji.
Yaani sio kwa mawasiliano, yani labda itokee sana. Mi bro, mi am too real yani. Siwezi kusema siwasiliana naye. Huyo ndo nawasiliana naye, na ni kwa sababu kuna issue iliyotokea ambayo mimi nilikuwa naijua hiyo issue. Kwa hiyo kwenye ile kuniambia bwana kuna 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, no? Yeah, lakini kama nilivyosema na mahusiano yake kaolewa, kwa hiyo kuna ile discipline boundary huwezi kuivuka. Umeona? Sisemi kama kuzungumza naye ni sawa, lakini kwa sababu ya hicho kitu lazima mtu uweze kusema mimi siwezi kuongea naye kwa sababu kuna hiyo. No, ni vile tu mtu ujue nini unataka na ujiheshimu na uheshimu mahusiano yako.
Kwa mfano, katika wasanii aidha wa muziki au waigizaji, msanii gani wa kike ambaye unaweza kufungiwa naye chumba kimoja mkalala kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 asubuhi, afu usifanye chochote ukamwona kama dada yako?
Hapo sasa nikamwona kama dadangu. Hapo Hanifa Daudi.
Yaani hivyo Daudi Jennifer Kanumba. Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 asubuhi. Ufanye kitu wote.
Kwa sababu ni dada yangu yule. Kwa hiyo yani hamna lolote.
Yeah.
Tutapiga sana story. Hata tutakesha sasa.
Yaani hapo mnakesha mnapiga story movie.
Ni noma.
Okay. Kuna kitu cha kwako binafsi unatamani kukianzisha kulingana na tasnia yako ya uigizaji, au bado utakuwa una vitu vyako tu hivi vya mtu amekuita kwenye cast hivi umefanya unaigiza, au kuna mpango mkakati wote?
Yeah, kiukweli tena hii ndio itakuwa mara ya kwanza naizungumzia. Yeah, kuna kitu nimekiandaa na nishamaliza kukiandaa, kiko tayari kwa nyinyi kuona. Nitatangaza tarehe na utaratibu mzima wa jinsi gani mtaiona very soon after this week.
Ni nini?
Ni kazi yangu mimi mwenyewe.
Kazi yako mwenyewe.
Na nitahitaji pia support yenu kama nyinyi Manara TV na watu wengine wote kwa ajili ya kupush. Nimekuwa kwenye industry for 15 au 16 years. Kwa hiyo ni muda sasa hivi mimi kufanya kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo mtaona kitu changu mwenyewe Othman Jaidi as a producer for the first time. Yeah.
Neno moja kwa wanao wa karibu, Dulvan pamoja na Nana.
Neno moja, ifike time. Ifike time mapenzi yenu yawe ya wazi. Yani wanatuektia sana.
Kumbe wana date?
Wanadate wale.
Na wewe ni muda mrefu.
Huu mwaka wa pili wewe mimi.